That in the World Cup qualification, there are 4 teams, and we know we are the lowest ranking, like 135, and then the other teams is higher ranking. But actually, we played against the highest ranking team away, DR Congo, in our first match, and we got a point. So we have a belief in ourselves, we have a strong belief in each other that we can make a top performance here at home and get a good result. And for us, a good result will be a win. And of course, if you can start your campaign with a draw and then you fight hard to see if you can get a win in the second game, then it have been a wonderful start. But first we have to play the game. And as I say, Madagascar, a lot of experience. Many of the players are coming from abroad, playing in Europe. So I expect a very close, a very tight game, which means that we have to perform up to our level and keep our focus, concentration all the time. Because when you play very even game, then small, small things, kidogo, kidogo, can change the game in a split moment if you lose your concentration. So we have our final training today, and all players are fit. All players are looking forward to play the game. So we are ready. Absolutely. When you are building a new team and we try to play in a new way, we like to be more in possession of the ball, then of course it's important that you get confidence. And how do you get confidence? Can you go to the shop and say, I would like to buy some confidence? No, you cannot buy confidence. Confidence is something you earn. And I think the players, they got some confidence, even more confidence after 1-1 away against DR Congo is the highest ranking. This confidence they will use in the game tomorrow at home. So every time we make a good performance and get some good results, the confidence of this new team will increase all the way. So yes, it was a good start to get a point and a good feeling for all the players. And I can also see and feel with the players that they're in a good mood. They have a strong belief that they can do something good tomorrow. I would say we are happy that Samatta is back because he's one of the players who play abroad, and that's also a boost for the team that he's back here. He's training well, and then we will put up the start line. I believe it's the best start line. I'm not going to tell you the formation right now. That you will see tomorrow.
Salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama wachezaji kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kuamka salama na mpaka sasa hivi tuko salama kabisa. Katika sisi wachezaji hakuna mtu mwenye injury aliyopata, kwa hiyo wote tuko fit kujiandaa na mechi ya kesho. Kwa kweli tumejiandaa vizuri, lakini Madagascar ni timu moja nzuri, ni na wachezaji wakubwa ambao asilimia kubwa wanacheza nje, lakini sisi tumejiandaa vizuri kwa kukabiliana nao. Tunaamini kwamba wao wana wachezaji wakubwa na wazoefu haya mashindano, lakini sisi pia tumejipanga vizuri tuweze kuwakabili kesho, lakini kikubwa tunaomba tu kwamba support ya Watanzania, tuombee dua zenu ili kesho sisi tuweze kupata matokeo mazuri. Lakini tunaomba kwa wingi sana, tunajua kwamba kesho hawaruhusiwi mashabiki, lakini popote mtapokuwepo dua zenu zinahitajika kwetu sisi ili tuweze kupambana, na sisi tunahakikishia kwamba tutapambana ndani ya uwanja ili tuweze kupata matokeo mazuri. Mechi kwa kweli kule ilikuwa ngumu, lakini tuseme maandalizi yale yalishapita. Sisi tumejiandaa sasa kwa mechi ambayo tunakutana nayo kesho. Kila mechi na maandalizi yake. Kwa hiyo sisi tumejiandaa vizuri zaidi ya ile mechi ambayo iliyopita. Kwa hiyo tunaamini kwamba tutafanya vizuri. Sisi ndani ya uwanja inakuwa ni moja ya motisha kwetu sisi kwa kuingia kwa washabiki ndani ya uwanja, lakini vile vile matokeo kwamba sisi hatujapokea vibaya. Sisi tumejiandaa tu kwa kucheza mechi ya kesho. Tunaamini kwamba hata mkiwa nje ya uwanja mtatupa ushirikiano, na sisi tuko ndani kwa ajili yenu nyinyi, na tuweze kupambana, tuweze kupata matokeo. Kwa swali, sisi mahesabu yetu kwamba tunapambana ndani, yani tunapambana kila hali na mali tuweze kupata pointi 3 kwa kila mechi hapa nyumbani, ili tuweze kujiwekea nafasi nzuri katika mashindano haya. Kwa hiyo kikubwa Sisi tunapambana upande wetu tuweze kupata kila mechi tunayocheza hapa nyumbani tuweze kupata pointi 3.